Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuendelea kutufuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo. Story tunaenda kuzungumza ni kuhusiana na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Upo kwenye hatua za mwisho za kuwasainisha mikataba wachezaji kama Djigui Diarra pamoja na Stephane Aziz Ki pamoja na Joyce Lomalisa kwamba hakikisha anasalia ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwa mujibu wa msemaji wa kikosi hicho Alikamwe ameweza kutangaza kwamba kuna majina makubwa ambayo wanaenda kuongeza ndani ya kikosi hicho na wao tayari usajili walishamaliza kufanya. Kwa hiyo kinachosubiria kwa hivi sasa ni kikosi hicho kuweza kufanya maamuzi ya ni wachezaji gani ambao wataweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na kuweza kuwapisha majina hayo mapya ambayo yanatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri kwa hivi karibuni kwenye ligi ambazo wanatokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinazidi kuleta hamasa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans kwa mashabiki pamoja na viongozi kwamba msimu ujao watakuwa na kikosi ambacho kitakuwa na ushindani, kwa sababu kuhakikisha Stephane Aziz Ki anasalia pamoja na Djigui Diarra na kina Joyce Lomalisa, afu ukaongeza nguvu ndani ya kikosi hicho, maana tayari unatengeneza kikosi ambacho kina wachezaji ambao wanafahamiana kwa muda mrefu na kuna mchezaji ambaye amfahamu mwenzake. Kwa hiyo combination, kocha Gamondi atakuwa angaiki tena na atakuwa ni kufanya tu mwendelezo wa kikosi chake na kuweza kufanya maboresho ya kikosi chake kuendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa tu ni kuendelea kutufuatilia sisi kama Home of Sports kama chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo hapa nchini Tanzania. Tunakuahidi tutaendelea kukupa habari za kimichezo ambazo ni za uhakika zaidi. Kwa hiyo kikubwa endelea kutufuatilia Home of Sports ili uweze kujua ni wachezaji gani ambao wanaondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans na ni wachezaji gani ambao wataingia katika dirisha hili dogo la usajili. Sisi tunakuahidi tutakuletea hapa hapa habari zote za kimichezo ambazo ni za uhakika na za ukweli. Kwa hiyo kikubwa tu endelea kutufuatilia sisi kama Home of Sports kama chanzo namba moja cha michezo.